Sounds of Rufiji FM.
Rufiji All Star, Manager Scoban, Ukwizu One City.
Equation balance.
Nimeamua kusema bora mungeomba tu nibaki kwa kimya, sina target ndo anandema na vocals za mkono wa chuma don't tie. Uniwezo sojificha kinikabidhi maiti yani chap na ziziko of course kwenu unaweza kawa moto kwangu hauwezi waka. Natambua wote waliojivisha ngozi ya kondoo kumbe chui, so na ngoja mshoboke for now kama swajui usoni kama wema moyoni mna play uadui, kinachofata kutema maziwa ikompea na tui nyuki hategwi kwa dema kitachojili mimi sijui, kila siku nitasimama ka kichwa changu asubuhi.
Siri ya jua niulize bati, kama hujanijua usiulize natoka wapi. Mi ndo dash msafi, sipendi wanafiki, si unajua mambo ya kudanganyana mi sitaki. Nikisema basi sola shule wala la abiria, nikisema basi yani stop no kuingia. Natega mizinga so sikiza makombola, nipo kama sipo tamaliza wino kwa kunichola. Waga story do fata upepo we bendera.
Ni kawaida kwenye bato siku do down, sipo lipo pima dogo kneel down now. Si kitambo tanwe unaigiza, sipo lipo pima karibu ikwiza we. Ikwiza stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Ikwiza stand up, stand up, Ikwiza stand up, stand up. Ikwiza stand up, stand up.
Da. Bana kweli mguu wa kutoka bwana unaombewa. Hivi unavyonikuta hapa ilikuwa safari kwako wewe na kuja kwako na maanisha.
Wewe tena blaza.
Eh bana, leo mimi nimekuja na habari njema kabisa ndugu yangu. Tafadhali naomba unisikilize ili unielewe. Kwanza kabla ya yote mimi nikuombe radhi kwa yale yote ambayo yametokea. Najua kwamba ulikuwa katika wakati mgumu na nini, lakini nikwambie tu ukweli kwamba yule mtu mimi nilimfananisha. Na sasa hivi ninavyokuambia kwamba nilimfananisha na 100% ya kuwa nilimfananisha. Na nilikuwa nakufuata, ikiwezekana twende mguu wako mguu wangu ukamuone huyo mtu ambaye anafanana naye.
Subiri kwanza. Ndio nimekusikiliza tangu mwanzo bado sikuelewi, unanichanganya. Hivi unajua ndio sababu ya kuniachanisha na mpenzi wangu? Kumbe ulivyokuja kunifumania na mpenzi wangu ulikuwa unafananisha.
Nisikilize vizuri. Na ndio maana mimi leo nikatumia ubinadamu. Nikufuate, nije nikuombe radhi kama mwanamume mwenzangu. Ili mradi tuangalie namna gani tunayatengeneza haya mambo yaweze kuisha. Yaani sasa hivi nimekufuata. Huyo mtu mwenyewe ambaye anafanana na yule mpenzi wako yupo sehemu maalum, tunaweza tukatoka mimi na wewe tukaenda na wewe ukamuona. Na ikiwezekana, maanake watu hao tuwakutanishe, turudishe mahusiano, kila mtu arudishe mahusiano na mwenzake. Kwa sababu ya kukufuata ndugu yangu.
Njia tunazopita wezi kuzikariri, maisha tunayoishi wezi kuyatabiri. Tumenyimwa woga, tumepewa ujasiri, nabidi uweke bando, pata habari kamili. Awe we we awe we awe we we awe.
Udugu. Udugu, we acha tu. Yaani nimekimbia, nimechoka. Udugu, huko nilipotoka sio kwema kabisa. Yaani sio kwema kabisa. Upo?
Sio kwema vipi?
Yaani leo katika pita pita zangu huko nilipotoka, ile vu nikakutana na Kamanda Ngwele.
Kamanda Ngwele?
Ni yeye kabisa, macho macho, yani ile, yani ni yeye kabisa Kamanda Ngwele. Upo?
Wewe umeona wapi?
Pale kati pale wanapaita kwa nani pale? Ah, jina lake limenitoka kidogo, ndo nikakutana naye pale. Unaona? Ile yani ile pap Nakutana na yeye ili yani ile kuna kona pale ile natokeza tu nakutana naye udugu, nikajibananisha pembeni. Sitaki kufa mimi, najitaka.
Ndugu Kamanda Ngwele karudi. Kuna kupona mtu kweli?
Udugu hatopona mtu, balaa lake tu tunalijua hapa. Yaani ndugu wangu, kwanza nimekimbia sana, nimechoka. Yaani hapa moyo unaenda lipo lipo. Naomba nibebe hivyo viatu vyangu hivyo na humo ndani ukanipe maji ya kunywa. Nimechoka udugu wangu. Yaani wewe acha tu.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Machizi 70.
Watu wengine bwana. Blaza, hivi unajua ni namna gani nimeteseka kwa sababu yako? Hivi unajua ni maumivu kiasi gani nimepitia? Unajua ni kiasi gani nimempenda yule mwanamke? Alafu kwa sababu tu ambazo zipo tu ambazo hazina macho ya mbele wala nyuma zinasababisha kuja kutengana na mpenzi wangu, na wewe ndo sababu.
Nisikilize ndugu yangu, narudia tena. Mimi mwenyewe unavyonikuta nimetengana na mtu wangu kwa sababu ya ile issue ambayo imejitokeza pale. Na ndio maana ndugu yangu nimekufuata. Twende tukayajenge tuone namna gani tunayamaliza haya. Tafadhali mimi naomba maneno yasiwe mengi sana.
Kwa hiyo make sure uzingue.
Kabisa 100%. Tafadhali mimi naomba twende.
Sawa mwanangu, tunaenda lakini sije ikawazesheni. Mara hii mwanangu mimi nitachokifanya.
Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, hamna zesheni, hamna nini. Yaani wewe mwenyewe utaamini.
Tuondoke.
Wewe twende.
Akili, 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 akili. Mimi nilijua siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hivi unawezaje kutoka from nowhere ulikotoka uje kuchukua mwanamke mkali ardhi ya kona mbaya? Hivi wanachukua sisi mabwabwa, yaani nguvu hakuna.
Nikwambie mdogo wangu, kitu usichokijua ni sawa sana usiku wa giza. Alafu nikwambie hii dunia duara inazunguka tu. One day utakuja kuamini nini ninachokwambia.
Dunia duara, hata maafande watumia. Maisha ni kama gwaride, hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho. Ukisikia nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa hili bro.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Machizi 70 kona mbaya usisubutu, wana roho mbaya wala hawajali hutu. Huku ndo mtaani kwetu, utaacha ndala hata kama ulikuja peku.
Loveness. Love. Huyu hapa. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sawa, kuna habari njema kidogo hapa. Nimekuja na huyu jamaa. Huyu ndio yule ambaye Nilimkutaga na mtu ambaye anafanana na wewe. Sasa lengo la kuja naye hapa, kwanza akujue, lakini pia mimi na huyu tunahisi kwamba moja kwa moja yule atakuwa pacha wako. Kwa kama inawezekana sasa hivi hapa tuongozane, ili mradi nao ukamuone huyo pacha wako, kwa sababu mimi naamini wazi yule atakuwa ni pacha wako, kwa sababu mnafanana copyright, yaani ulivyo wewe na yeye ndio hivyo. Sasa tukienda tukamuona, mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa, kwa sababu hata huyu ameachana na yule mwanamke kwa sababu ya mimi ndio nilienda kuwaona siku hiyo na nikakuhisi ni wewe. Kwa kama inawezekana tuongozane ili nao ukamuona.
Hebu subiri kwanza wewe Maya. Hivyo hapa mtaani unajiona nani sana? Unajiona mzuri sana?
Maya.
Hivyo wewe kumwacha Nasolo unajiona mwanamke mwingine hamna zaidi ya kwako wewe? Au unapomtesha Nasolo ana raha, anawaza kwa ajili yako wewe, kitani aonekani kwa kujiona wewe ni mwanamke sana, au unajionaje labda?
Tamani kwanza. Maya nani Maya?
Maya nani hapa? Aha. Kwa hiyo ulivyomwacha Nasolo ukaona wewe usijijue kama yeye Maya.
Wewe dada utakuwa una kichaa. Tena na sio kichaa cha utotoni, hicho kichaa cha ukubwani.
Cha ukubwani haswa.
Mi Maya. Mimi sio Maya. Kwanza wewe Maya ni nani? Na huyo Nasolo ni nani?
Kwani sasa tunaongea na mzimu au tunaongea na shetani? Naongea na wewe mwenye miguu miwili.
Mimi nikajua wanaonisimamisha hapa ni watu wana akili zao timamu. Kumbe nyinyi wote hamna akili.
Wewe chezea kitu kingine, lakini sio Nasolo wa kona mbaya. Sasa umeichezea kona mbaya mzima.
Hebu nyinyi mwacheni mjukuu wangu, mwache mjukuu wangu tafadhali. Kuliko ni vipi?
Bi mkubwa. Huyu ni Maya anayemtesa Nasolo kwa kujiona yeye ni mwanamke.
Nieleze.
Anakuja kumchiti kitaa wetu. Anampa wakati mgumu.
Na kuuliza ushamaliza kusema? Huyu sio Maya. Huyu ni mjukuu wangu mimi anaitwa Love. Tofauti na Maya unayemsema.
Mimi na macho mawili bi mkubwa.
Huyu ni mjukuu wangu Love, sio Maya. Kama umefananisha kuna msichana kama huyu sura yake sio huyu Maya. Tafadhali.
Hii kesi bi mkubwa kashaingilia.
Nakuomba. Hapana, tafadhali.
Oya. Hawa wazee hawa. Oya, ile haijaisha mpaka ishe.
Nakuomba sana tafadhali.
Utakuja kujua kwa nini umemwacha Nasolo na kwa nini kakako na mbaya.
Nakuomba. Mpaka ishe kitu gani?
Utamtafuta.
Huyu sio Maya, na mkimpiga na wapelekeni polisi.
Waone kwanza.
Shepu mbaya.
Wamekaukiana.
Bibi. Haya bwana.
Leo ungepigwa.
Sisi tunaenda sokoni.
Wale wasichana sio wanatoka kijiji gani sijui wale.
Wangenipiga ningewapiga. Si unajua mimi mjukuu wako bondia.
Afu tuko wawili.
Haya bibi, maana sisi tunaelekea sokoni.
Hatari kweli. Haya, asante sana.
Haya.
Haya, asante.
Sawa. Twende.
Mimi naamini wazi sasa hivi tunamuona. Kwa hiyo twendeni.
Sawa, lakini mwanangu usije kwa mchezo ukanizingua.
Sio mchezo, huyu tayari tumempata. Kule tukienda kule tukuona wewe ndio utaamini sasa.
Ni mpaka sasa hivi sielewi. Au sio?
Wewe twende kwanza.
Kako mapenzi sitaji urafiki nayo, nimeipoteza amani mimi nisijeuza roho kisa mapenzi. Mimi niliapa mapenzi na mimi basi, mapenzi mwenzenu staki, mimi nikapa. Nitakaa mbali nayo sijaniua, bora nitafute pesa nitaishi nayo pesa maua uchanua kuliko mapenzi yakanifanya nende kuishi kwenye wasifu bandia mapenzi, wasifu bandia, wasifu bandia ili nipotee amani mapenzi akafanya nijifiche kwenye wasifu bandia mapenzi, wasifu bandia.